Kudharau ndugu yangu ni baadhi ya makosa ambayo unayafanya ambayo yatakukosti, yani yatakuhunt, yatakufata huko na kukwenda. Kwa sababu gani? Mtu wa kwanza bana kushughulika na yale ambayo sasa yamekuzidi au yale ambayo sasa yanakusumbua au matatizo ambayo yamekukuta, mtu ambaye anarespondi kwenye nyakati kama hizo ni ndugu. Mimi na wewe tunajua kama ndugu ndo watu ambao wanashughulika wakati utakapokuwa una shida kabisa zile, unajua hii ni shida ngumu. Tuseme kwa mfano umepatwa na ajali kubwa, sasa hivi hautembei, au umepigwa na maisha kabisa, yani hujielewi. Kweli ndugu wanaweza wakawa hawana kitu chochote, lakini ni msaada kila siku, na watabaki kuwa ndugu na watabaki kuwa msaada kwako. Wao wamekusaidia, wao hawajakusaidia, ndugu watabaki ndugu bana. Unajua sisi wanadamu tukishaunda huko mtaani, tumekutana na marafiki wametufanyia kitu fulani, amekupelekea, amekununulia kitu fulani, unaanza kudharau ndugu, unaanza kutaja mimi mama hajawahi kunifanyia hivi, baba hivi, baba ni mpole sana, hanaga chochote anachokifanya. Kwa sababu ya nini? Tumekutana na watu. Lakini ndugu hawezi akakuacha hata siku moja, awe na pesa asiwe na pesa. Kuna wakati ndugu huwa anarudi, anajua huyu ni ndugu na kuna umuhimu wa kukaa naye, kwa sababu wakati wa matatizo ndipo utakapogundua kama ndugu ni watu muhimu sana kwenye maisha yako. Nafikiri watu wengi wanajichanganya sana, wakishakuwa wako vizuri, maisha yanaenda poa, wanapata zao pesa, wanasahau nyakati za matatizo zitawafikia na watahitaji watu. Sasa katika watu ambao unahitaji, ndugu ni watu ambao wanarespondi kwenye matatizo yako bila kinyongo. Yaani wanakuja, wanakaa pale, wanakupotezea muda, kama una shida wanakutafutia njia. Lakini marafiki ndo utawaona sasa, mmoja anakuja saa hizi jioni, baadaye anaenda zake huko, baada ya siku tatu ndo anarudi. Lakini ndugu atakuwa na wewe bega kwa bega kwa yale matatizo ambayo umeyapata. Ndugu, kudharau ndugu ni kitu hatari sana kwenye maisha yako. Heshimu ndugu, kwa sababu wakati wa matatizo hao hao ndugu ambao unawadharau ndio watakaokuwa wa kwanza kukusaidia na ndio ambao watakaojua nini cha kufanya wakati unapoelemewa na mambo makubwa ambayo yamekuzidi. Ingawa sasa hivi unaingiza hela, ingawa sasa hivi una marafiki, ingawa sasa hivi social media una so many followers, yani ingawa sasa hivi unajulikana maeneo, ndugu ni ndugu, mama ni mama, baba ni baba, na familia ni familia, na familia usilinganishe na kitu kingine, kwa sababu familia ni kitu cha kwanza kuwa muhimu sana kwa maisha yako wewe mwanadamu.